Hello guys, so welcome back to Storytime with Mkanda manzee. Manzee tumepoteleana sana manzee, nimepotea kidogo. Kuna mavitu mbili tatu tulikuwa shughulikia, but sasa hizi tume resume kama kawaida. Yeah, apologies for kuweka njaa hiyo wiki mbili. I think sasa hii imehit 2 weeks. Yeah. Sasa hii tunapiga sasa story. Yeah, niliwaambia sasa hizi tutakuwa tunachanganya changanya story, at least tunaacha kupiga story za Kenya sana. Yeah, for today manzee itabidi pia sasa tuende pale JKIA, tuende mpaka Northern Spain. Northern Spain tunafika kamtaa fulani kanaitwa Gijon. Tukifika Gijon tunapata family fulani ya Martinez. Martinez hapo hivyo, huyo mzae sasa mwenye anaitwa Martinez amefurahia mbaya sana. Anaitwa Martinez Garcia. Amefurahia mbaya sana. Nini imemfurahisha? Juu wife yake amedeliver hiyo siku na amedeliver kaboy. Na Martinez hiyo time alikuwaga anataka alikuwa amengojea katoto sana kaboy. Hakuanga choosy but alikuwa most nini like alikuwa anataka sana ikuwe boy. Yeah, so hiyo siku ndo ilikuwa 6th May 1970. Yeah, so hiyo siku ndo sasa huyo boy amezaliwa. Boy mwenyewe akampea jina inaitwa Enrique, Luis Enrique. So the full name ya huyo boy ilikuwa Luis Enrique Martinez Garcia. Yeah, kaboy boy kamekuja manzee, kamegrow grow, kamefika miaka kama 5 hivi. So ile time babake anamchukua, so unajua wazee wanapenda kuendana na watoi, maybe kubuy mboga nini. So akiendana na mtoi, mtoi kwanga anapenda kuona ball. Akiona ball amelilia ile ball, anasema tu, analia, anasema baba nibaie tu hii ball, anabaiwa. So huyu mtoi alikuwa amejaza maball, na juu ya hizi ball venye zimejaa jaa, so alikuwa anacheza cheza nazo, ameshameamea skill until babake akadiscover that mbona huyu mtoi ni kama ameanza kukaa ni kama anaweza kuwa footballer. Juu design hadi alikuwa anacheza pale na wale watoto wengine, game yake ilikuwa ingine ngori. Like ulikuwa una feel like huyu mtoi nikimpeleka pale academy manzi anaweza chachisha mbaya. So mzee akaona acha ampelekange academy weekends nini, at least mtoi apige practice pale ma training, aone kama anaweza kuwa like anaweza develop hiyo skill ya ball vizuri, maybe nini yake talent yake ilikuwa football, hapo amesha discover. Yeah, akampeleka ni nini hiyo training ilikuwa inaitwa Sporting of Gijon. Sasa akampeleka pale mtoi akacheza cheza. Manze pale mtoi venye alikuwa aliingia akakuwa amechachisha mbaya sana, like design yenyewe akicheza mpaka ule coaches wao ule wa ilikuwa under, I think under inakuanga under ya watu 17. Hiyo ndio hakunanga under 10. Under 9. Yeah, ilikuwa under 9 hapo. So hapo under 9 coaches akadiscover that huyu mtoi manze ni mzii. Kidogo kidogo wakicheza hizi ma friendly wakacheza na Real. Hii Real ya watoi sasa. Wakicheza na Real, ule coach wa Real sasa akaona mbona kaka kijana kanaitwa Luis ni kabaya sana. Akaamua kukachukua manzee, wakaenda na hiyo scout yake wakaamua kukachukua wakakabai wakakapeleka pale Real. Si mtoi pale manzee pia pale Real amechachisha mbaya. Kidogo kidogo Barcelona ishamuangalia ikaona yenyewe manzee pia huyu mtoi kuna vile tukimleta kwa hii timu yetu atachachisha mbaya. Wakambai pia wao. Kumbai sasa ule mtoi akacheza hiyo Barcelona until career yake ikaisha. Ikifika by the year ifike 2015, hata tusifike 2015, by 2012 hapo ule mtoi sasa akakuwa like sasa hivi si mtoi sasa ashakuwa mbigi na ana retire football. Kuretire akaingia sasa akakuwa coaches. Na si alikuwa amemalizia Barcelona, ni timu gani alienda sasa akachukuliwa kama coaches, alikuja akaingia ile Barcelona. Manze sasa akakuja akachachisha ile Barcelona kama coaches until 2015 wakakuja wakabeba treble, wakabeba Copa del Rey, wakabeba La Liga, wakabeba nini? Wakabeba UEFA. Walibeba sasa hizo tatu. Sasa ule like sasa hiyo time Luis nani Enrique alikuwa ameshatambulikana mbaya sana. Like hadi sasa makocha zenye walikuwa sasa like unajua sasa hizi ukibeba cup kama hiyo watu hukurank juu. Sasa hiyo Luis amechachisha hapo, akakuja 2019 akiwa bado coaches akaquit. Akaquit kukuwa coaches. But hakuna mtu ali understand ni kwa nini aliquit kukuwa coaches. Ndio hakuna kitu alisema like ni hii the reason kwa nini nimequit kukuwa coaches ni hii na hii na hii. Alafu ilikuwa kitu yenye iko complicated sana kwa wazee, like hawako wana understand juu coaches alikuwa mnoma, kwa nini sasa amejitoa kwa coach, kwa hii stuff ya coach. So hiyo 2019 amekaa until hapa around August ndo akakuja sasa aka open up akaambia wasee the reason kwa nini mimi nili quit coaching ni vile manzee mimi mtoi wangu kuna alikuwa na mtoi alikuwa anaitwa Xana. So mtoi wangu manzee alipass. Alikuwa ameshikwa na ugonjwa fulani inahusika na bone cancer. So alipass. Yeah, na mimi juu ya hiyo feeling na juu mtoi alikuwa nampenda sana juu hadi hiyo time yenye walibebanga hiyo Copa del Rey na ya, walibebanga hiyo UEFA sasa ndio ilikuwa ya mwisho. Alikujanga huyo mtoi alitokeanga manzee.
Walikuanga naye hadi wakapigwa picha akiplant stuff fulani hapo hivyo. Wakapigwa picha na huyo mtoi, walikuwa na enjoy mbaya sana. So hakuanga anajua hiyo ndio the last time yenye walikuwa wanaweza celebrate na ule mtoi. So hiyo kitu ilimhitingi vibaya, alafu si unajua venye wazae na madaughters venye wanakuaga bond yao ni kali. Yeah, so hiyo kitu ikamhit vibaya, so akaamua aka quit coaching kwanza, aka maintain kidogo ndo kwanza heal. Sasa ndio hiyo sasa August akakuja akaambiwa wasee, manzee, the reason why mimi niliquit coaching ni juu manzee msichana wangu alipass. So akakaa until sasa akakuja tena aka resume coaching, akakuja akajoin PSG. Kujoin PSG akang'ang'ana na PSG manzee, PSG hata ikuanga imebeba kikombe. PSG ikuanga imebeba kikombe like UEFA, si ndio? Eh? Ikuanga imebeba UEFA, si ndio? So amekuja sasa amepambana na PSG akaibuild mbaya sana. By the time inakuja kufika this year 2025, ilikuwa mwisho, like ilicheza lini? Ni last month, si ndio? Yeah, last month 2025 wamekuja wamecheza sasa the finals ya UEFA. Before hii game ya UEFA kuchezwa finals, Luis alipostingi akasema, manzee, mi if I nikiwin hii nini hii UEFA finali, kitu yenye nitafanya itakuwa nimewin ni mtoto wangu mwenye atakuwa amewin. Juu mimi every time nikifeel na feeling ni kama huyu msichana wangu ako within. Yeah, so I feel like hiyo kuwin itakuwa ni win yake. Yeah, so pale manzee wamekuja wamepatana na walipatana na timu gani? Hii finali yao ilikuwa ya, wakapatana na Inter Milan manze. Wamekuja wamepatana pale finali. Manze mavijana walijituma vibaya sana manze, pale Inter hakuna kitu ilikuwa inacheza manze. Wakawapiga ngapi? Wakapiga mkono mzima manze. Pale Luis manze, after the game imeisha hivi manze, Luis akaenda, sijui alikuwa amepea nani hiyo shati. Kuna hiyo shati alikuwa ameprint hiyo msichana wake huyo Xana, alafu ilikuwa ana plant nini flag ya PSG, alikuwa ameiprint hapa hivi mbele. Manze kama kuna mtu mwenye aliwatch hiyo finali, watu wengi waliwatch manze, mungeona venye Luis alikuwa after every goal alikuwa manze ana celebrate like ulikuwa unaona kila mahali anakimbia. So after hiyo firimbi ya mwisho manze, Luis alitoa ile shati manze, akapiga ma celebration hapo, akaenda pale sasa hiyo side ya mafans, sijui na alikuwa na hiyo shati sasa, akaitisha ile shati manze, akapewa ile shati man, akaitoa kwa paper manze, akavaa, akasema manze, as I promised manze, hii game ikiisha manze itakuwa ni ya Xana manze. Sasa like hiyo kitu nili feel like manze sometimes, yeah, ilinipea like something like sometimes unaweza lose someone in your life mwenye unapenda sana manze, but giving up manze haifai kuwa option yako. Why? Kwa sasa if Luis venye ali quit, venye tu aliamua aka quit coaching, akaamua like angeamua tu like amequit forever manze, hakuna kitu angekuja kuwin, like angekuja make Xana proud of. But manze venye aliamua manze, ah, this is not the end, wacha tu nirudi kwa coaching manze, nijaribu juu chini, at least hata ni win something. Alafu manze juu Xana tukwanga tunatembea na yeye tukikuwa kwa hii coaching staff manze, ikuwa ni celebration yake manze. Yeah, so sometimes manze hata kama ume lose someone mwenye ni important, sometimes una losing mtu mwenye ni special kwako vibaya sana. Don't lose hope manze. What you need to do manze, just come back to what we are doing, try and make that person proud manze. Juu mahali yako pale, hata kama ako heaven manze, anakuanga amewatch manze, akiona una make proud manze, anafurahianga sana manze. And manze, that's the story of today manze. Sitaweka njaa tena. I'll try at least sasa turudi kila wiki, tunarudi tena na stories mingi kadhaa. Ya juu sahii kuna stories mingi. Hiyo time wiki 2 manze, nimeokota okota tu story pale kwa email, pia kuna zingine ndio tunajaribu ku compose pale tuone venye tutafanya manze. Yeah, till our next episode manze. Ciao majiz manze.